Kila siku pale mimi nikwambia kitu gani? Mtu wa kwanza kupenda anakuwa wangapi kuumiza? Sio anakuwa wangapi? Tamaa zako zimefanya TugawaneMaumivu.
Are you all my personal dream?
Wewe na ndondo wapi na wapi mwanangu?
Blaza, ndondo ni tamu babu. Babu, ndondo tamu kinoma mwanangu.
Kwamba wewe ndo unajua kuliko mimi.
Sio najua blaza, wewe ndondo tamu, ushapata ndondo.
Yaani nishakwambia mwanangu, hayo mambo sio.
Ah,
Sana nayo maswala.
Sikilizeni, sikilizeni.
nafuatilia mipira ya huko nje huko naipenda yote.
Oya, sikilizeni. Yaani nyinyi yote mnafuatilia mipira lakini mimi nilibeti na kubeti mwanangu. Kula laki zangu ziko huko kwenye simu yangu, sawa? Nyinyi mnabishana.
Wewe unaye vipi? Kama kawaida.
Tashaanza wewe. Ushaanza hapo kada.
Wewe sikiliza, yaani mimi mwanangu uhakika. Yaani hata saizi ukisema niwaoneshe message ipo huko. Message.
Utuoneshe simu au utuoneshe pesa?
Wanalipiga kila siku wanalipiga.
Sikiza, sikiza. Oya, sio pesa, sio pesa.
Wanaliforward message ya
Yaani mimi naweza nikakuonesha message.
Leta.
Jana yeye nimenunua kifurushi hapa.
Acha luka wewe blaza bwana.
Angalia sio message. Wewe soma message utaiona humo mwanangu.
Blaza.
Ngoja mwanangu, unaweza kuona kweli kapiga.
Ah, isome message. Hiyo. Hiyo si message yenyewe.
Sasa message gani?
Message hiyo bwana wewe uone hela hizo mwanangu.
Message gani wewe bwana? Wewe bwana amekupiga bwana.
Yaani nimenunua kifurushi kabisa hapa.
Shika simu yako.
Oa, message yao umeliforward ile babu.
Hamna.
Sasa hizi jamani.
Shwari.
Salama.
Haina noma, shwari.
Tony mambo.
Poa.
Poa, samahani Tony. Nilikuwa nakuomba mara moja, nina shida mara moja.
Sauni kama nimetingwa hapa.
Hautakawia sana Tony. Ni kidogo tu, muda mfupi tu utarudi.
Mimi unaniona kabisa nimetingwa, niko na watu naongea nao mambo ya msingi, hata hujui naongea nao kitu gani afu unanitoa nje. Wewe naenda bwana.
Ah, asanteni.
Ila blaza, sikiza.
Ah.
Unazingua.
Mimi
Mwanamke mzuri yule.
dogo namsikia wewe mwanangu.
Babu huyu.
Sikiza, mwanamke yule mzuri, mwanamke mzuri yule.
Anajua ni babu bwana huyu.
Mwanangu anakuja mara ngapi hapa?
Mzuri kwako.
Sikiza, anakuja mara ngapi mwanangu hapa? Mwanamke mzuri yule anakuja na tabia nzuri kabisa, anatusalimia nini? Alafu mwenyewe unamchunia mwanangu.
Sikia nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Zinguo. Wewe mwanamke mzuri unamwangalia tu nje unajua mwanamke mzuri.
Haina noma, tufanye kama imeisha.
Blaza achana blaza.
Lakini mwanamke mzuri.
Blaza. Achana usimze kichwa mpuzi huyu. Anajua nini wewe huyu? Anajua nini huyu?
Basi oya blaza, sikilizeni basi tufanye kama imeisha.
Ah.
Haina noma.
Acha upuzi bwana wewe, acha upuzi wewe.
Oya, tufanye kama imeisha.
Au sio?
Eh, haina noma.
Haya poa.
Ah, achana naye blaza, au sio?
Haina noma.
Sasa mzee, mazingira nataka ipite moja nitageuka.
Eh. Mbona faster mwanangu?
Tulia mzee babu, kwa misha nafuatilia moja afu nageuka chap chap blaza.
Poa.
Poa blaza. Shola. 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 Sasa kidogo vipi?
Sawa.
Poa mzima. Nimeona umetoka pale kwa blaza pale afu naona blaza nini amekujibu majibu ambayo msijapenda. Kwani kuna shida gani endelea pale?
Kwani shida yako nini?
Hamna, majibu yake sijapenda kwa sababu nimeona ni ile anakazia sana afu nikifikiria kimazingira yule mwanamke mzuri sana. Afu sio kwanza kuteseka na mtu kama yule.
Ni hicho tu.
Ni hilo tu, maana naona anakusumbua sana afu mazingira sijapenda afu mwanamke mzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba shida yako tusaidie namba ya simu aki baadaye kuongea vizuri.
Hivyo yule si kaka yako wewe?
Ndio kakaangu lakini mpumbavu leo unaona pale amekutulaje pale nje pale. Au umependa maneno aliyokuambia yale? Akuzalisha pale mbele pale ya wana kibao pale afu wewe unachukuliaje? Fanya hivi, nipe namba kwa simu afu baadaye tutaongea vizuri.
Haya.
Sawa, nilikuwa naomba tu namba kwa simu moja. Tuweze kuongea vizuri baadaye. Ah, bro. Ah, bro, nimerudi wewe. Nimerudi bro. Vipi?
Oya vipi bwana?
Ah, fresh blaza.
Mwanangu, mbona mavaibu kama yote?
Ah, hamna blaza, hamna.
Alafu mwenyewe simuelewi unajua.
Hamna blaza, hamna.
Ametoka kistaili tu hapa, aliporudi sasa anacheka.
Sio kawaida. Yaani hili dude hili bandidu sana.
Ah, hamna sasa blaza, mazingira.
Hamna kutoka.
Mazingira mzee.
Kwa jamaa ameondoka yuko kistaili tu sasa hivi anarudi ana flag noma.
Hamna.
Wewe unanidekea sana mimi unajua. Mimi nikikwambia uninyoe, unaniharibu. Yaani mpaka saizi hivi mimi navaa makofia muda wote mwanangu, sio poa.
Sasa bro, mimi nakunywa wapi na wapi blaza?
Yeah, unazingua.
Na wewe unifundishe blaza, alafu
Wewe unanyoa kama ninavyonyoa mimi. Sasa utakuja kuelewa lini?
unanipiga chini chini tu, unataka kunifundisha ule ujuzi wa hali ya juu blaza. Sasa mimi nitakunywaje?
Mlisi wangu atakuwa nani?
Una mtoto?
Eh?
Una mtoto au?
Sasa hizi.
Ah, salama.
Mambo tu.
Poa, vipi?
Poa.
Dogo.
Oh.
Hebu sikilizia kwanza hapo nje mwanangu.
Poa blaza.
Poa.
Samahani lakini najua nakusumbua sana. Ila sio mimi Tony. Ni moyo wangu. Tony, nakupenda. Najua unaelewa vibaya. Na sio mila zetu za Kiafrika. Lakini nashindwa, nazidiwa Tony. Please. Naomba ni
Tufanye hivi. Wewe nenda. Acha mimi nifikirie. Tutaongea kwa wakati mwingine. Sawa?
Tony, naomba basi majibu yako asijakawa mabaya. Utaniumiza.
Ina maana unielewe.
Asante basi, naenda.
Poa. Oya dogo.
Oh, bro. Oh. Mshema naye basi. Eh?
Achana naye.
Ah, na cheka nini? Mambo yote.
Amna, achana naye.
Ah, acha basi nimalize mmoja hapa mimi.
Ah, wewe inatosha bwana.
Ah, brother, simalize hata hapa bwana.
Ah, wewe. Dogo, hichi kichwa saizi akakushikishike demu wako. Mimi nishamaliza.
Ah, poa mzee, Aisha, sio kazi. Mimi nakaa tu hapa, au una mteja? Hamna.
Fresh.
Poa bro.
Mimi nimekubali. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote katika mahusiano anayekuwa wa kwanza kumshawishi mwenzake ndio anayekuwa wa kwanza kuharibu. Sidhani kama nimeenda tofauti.
Tony, mimi nadhani niko tofauti kabisa na hawa watu wengine. Tony, mimi nakupenda.
Unanipenda?
Yes.
Unamaanisha unachokiongea?
Kabisa Tony. Nakuahidi sitaweza kufanya hicho kitu. Kabisa.
Really?
Yes baby. Alafu sikuwahi kufikiria kama kweli inaweza ikawezekana. Sikuwahi kufikiria kama kweli wewe unaweza kunikubali. Nakuahidi siwezi kufanya ujinga kama huo. Siwezi kufanya kitendo kama hicho abadan.
Basi sawa, acha nikupende tu. Mimi nakupenda.
Kumbuka jana wale masela walivyodakwa pale ndichi pale.
Ah, hawana kuuzwa leo.
Ah, mwanangu wale walizingua mwanangu.
Kuna mjaji kamali tu.
Kuna moja nilisikia alipanda juu ya bati yani.
Ah.
Alipandia nguzo ya kwenye lipaa lile kashaka tu yani. Asubuhi tunakuja kuona naye kwamba wow, mtito wa jana sio yani.
Mimi nasikia mwingine ile gongo tu mlango ngongo ngo. Hofu tu anatetemeka hivi.
Alafu rafiki yake mwingine yule jamaa huyu jamaa huyu hapa.
Nani?
Ah, wewe.
Yule jamaa wako mrefu yule.
Wewe umesemaje?
Yule Toro yule yuko ndani sasa hivi.
Yule jamaa wako mrefu mrefu hivi yule jamaa. Amekamatwa pale yani ile yeye anajifanya noma, wa polisi wanagonga kule wafungini kukipigisha.
Yaani sasa hivi ninavyosema sasa hivi hapa yuko ndani.
Ah. Yuko ndichi.
Sasa washikaji, mbona kama mmefurahi?
Sasa tunafurahi
Sana furaha.
Mzee babu nikala chai vibaya mno kaiva.
nini?
Yule jamaa kapigwa. So
Yaani hatufurahi kwa sababu ya mazuri.
Babu yule muuni kachezea chai hatari. Yaani kapiga kipigo.
wewe tatizo hujajua wewe, hujajua.
Anachezewa yani.
Mambo.
Salama dada.
Mtoni, mambo.
Poa, vipi?
Poa. Tony, mimi nilikuwa nataka kupanda kule juu.
Ah. Tangulia nakuja. Kupo wazi. Ah, wewe washikaji. Acheni mimi niwaache bwana.
Haina noma. Lakini kaa ukijua msela wako kule.
Nani?
Msela wako yule Toro.
Ah, huyo tutafikiria bwana.
Sio utafikiria hamna.
Acha mimi niende kwanza. Wewe unajua jinsi ya kufanya hapo.
Mshikaji wako yule.
Poa poa.
Haya, poa.
Poa. Achana na babu vipi wewe?
Mwanangu si atachana na wewe nini tena?
Sasa mbona mwanangu ana paniki nini?
Sikiliza.
Poa, achana na babu vipi hapo wewe?
Wewe nielekeze
Yule msela alikuwa anamzingua sana yule mdada.
Ah?
Alikuja zaidi ya mara 3 hapa.
Uhakika?
Zaidi ya mara 5. Yule jamaa anamzingua. Alafu nashangaa leo mwanangu ametoka kistaili yani.
Anamzingua tu. Yaani kama sio yeye hivi mwanangu.
Alafu nakuta jamaa wamenuna sio nini.
Sasa unanuna nini kaka?
Sielewi.
Unachonuna nini?
Nikwambie.
Yes, baby.
Kweli? Uko tayari nikwambie?
Yes, baby.
Nakupenda sana. Au nimekwambia kitu kibaya? Mbona upokee simu?
Ah. Ufu. Yeah, anisumbua kweli yani da.
Msumbufu. Anakusumbua?
Yes.
Hebu ngoja. Hebu kwanza simu. Nini?
Baby ni mdada tu huyu rafiki yangu ananizinguaga sana ndio maana sipendi kuwasiliana naye mara kwa mara. Sasa hivi hapa tutaanza
Hicho nini?
uwanja.
Naomba.
Sasa baby uwanja wa kike wa nini?
Kwani wewe ni mwanamke wa nani?
Wa kwako?
Kama wewe na uwezo wa kukugusa huo uwanja, kwa nini nisiuguse? Hebu nipe bwana. Shola. Nipe. Nipe bwana. We vipi? Kwa Shola umeamua kuniua sasa, si ndivyo?
Hapana.
Shola, ni bora hata ungeishia kunisaliti tu.
Umeamua kuniua mimi pamoja na mdogo wangu, si ndivyo? Familia nzima Shola.
Naomba nisamehe mimi.
Hii namba si ya mdogo wangu. Kwa naye umemuua.
Lakini baby, mimi sikujua kama nitakuwa niko na tatizo. Alafu mdogo wako pia alikuwa ananisumbua sana. Naomba nisamehe tu.
Shola. Wewe mwanamke umefuata nini katika maisha yangu? Ulitumwa? Shola, ulitumwa?
Baby, naomba nisamehe tu mimi. Mimi naomba nisamehe tu mimi.
Shola, unakumbuka siku ile nimekwambia kwamba mtu wa kwanza kumshawishi mwenzake katika mahusiano ndio anayekuwa wa kwanza kuharibu? Unakumbuka?
Nisamehe tu Tony. Naomba nisamehe mimi.
Hapana.
Mwenyewe mimi. Alafu mimi sikujua kama niko hivyo Tony.
Haya maumivu nayoyapata mimi na mdogo wangu, Shola utashiriki. Lazima tugawane, lazima ushiriki. Nimekwambia Shola utafanyaje? Utashiriki. Haiwezekani. Shola, tunashare haya maumivu. Tunashare haya maumivu Shola. Tunagawana. Tamaa zako zimefanya tugawane maumivu.